Mtazamaji, kifo tata cha mwanablogu Albert Ojwang akiwa chini ya ulinzi wa polisi kimeendelea kuibua hisia nchini huku uchunguzi ukiendelea. Karibu katika Dira ya Hope TV Jumatano hii ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2025. Nikujuze mengi kuhusiana na taarifa hii na nyingine. Jina langu ni Alice Diana na mwenzangu upande wa pili wa studio ni Boniface Mureithi. Rais William Ruto amewataka Wakenya kuwa na subra na kuruhusu uchunguzi kuhusu kifo cha Albert Ojwang kuendelea bila usumbufu. Ojwang ambaye alikuwa mwalimu na mwanablogu alifariki akiwa chini ya ulinzi wa polisi na sasa amekuwa kiini cha mjadala mkubwa wa kitaifa. Wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na baadhi ya wananchi wamelaumu polisi kwa kile wanachokitaja kuwa kifo cha ghafla kisicho cha haki. Rais Ruto akiangazia uzito wa hasira za wananchi kuhusu tukio hilo, amewataka Wakenya kuepuka kutoa hukumu za mapema na kuwa na subira hadi uchunguzi utakapokamilika. Aidha, aliwahimiza maafisa wa polisi kutekeleza wajibu wao kwa uangalifu mkubwa, huku akionyesha matumaini kuwa ukweli kuhusu kifo cha Ojwang utabainika na haki itatendeka.
Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen.
Naam, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameomba msamaha hadharani kwa taifa na kwa familia ya mwanablogu Albert Ojwang aliaga dunia akiwa mikononi mwa polisi baada ya ripoti za awali kutoka huduma ya kitaifa ya polisi NPS kudai kuwa alijiua. Akizungumza mbele ya Seneti siku ya Jumatano, Inspekta Jenerali alikiri kuwa taarifa ya awali ya polisi iliyodai kwamba Ojwang alijeruhiwa kwa kugongesha kichwa chake ukutani hadi kufa haikuwa ya kweli na ilikuwa ya kupotosha. Kanja alieleza masikitiko yake kuhusu mauaji ya Albert Ojwang ndani ya seli ya polisi.
There was nothing extraordinary with that report. Honorable Speaker, we have in the past received and investigated similar complaints from senior government officials, senators, members of parliament, and the investigative process has always remained the same. We receive the report, we investigate with a view to identify the culprits, and we take appropriate action. So the complaint by the DIG KPS, Mr. Lagat, was subjected to the same due process, Honorable Speaker, and there wasn't any preferential treatment as such. So I wish to confirm to this august House that throughout the subsistence of our investigations, the DIG KPS never interfered with the investigations whatsoever.
As I have indicated, I myself am a parent. My other senior level commanders, they are parents. By losing Ojwang, it pains me, it pains them. It is not right to lose them in a police cell. Now, when he arrived, or when he was brought in from Homa Bay, He was given an opportunity to call his family back home, as I did indicate from my statement that I was providing, where he did indicate to his wife that they had reached Central Police Station safely and he was safe. So that one confirms that when he reached Central Police Station, he was all right by his own statement to his own family that he was.
Naye aliyekuwa mwanasheria mkuu nchini na waziri wa zamani wa utumishi wa umma Justin Muturi ameshinikiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka mara moja kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kuhusiana na kifo tata cha Albert Ojwang akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Muturi akiwa ameandamana na viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alilaani kile alichokitaja kama njama ya kuficha ukweli inayoungwa mkono na serikali katika jinsi suala la Ojwang linavyoshughulikiwa, akidai kuwepo kwa ukiukaji wa taratibu na njama ya makusudi ya kuzuia haki isitendeke. Muturi pia alihoji uadilifu wa mchakato wa uchunguzi, akipinga agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kufanya uchunguzi ndani ya siku 7, akilitaja kuwa ni pazia la kuficha ukweli.
In light of the foregoing, we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement. We similarly demand that the junior officers currently being persecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives obviously are in danger because they know the truth. We applaud the courageous Kenyans who have kept vigil at Vigilance House and encourage them to maintain the pressure until this is achieved. We are also aware that Safaricom is complicit and indeed a facilitator in the tracing and abduction of Kenyans who have either ended up dead or maimed in the hands of police like Albert Ojwang. We want to issue a direct warning that this amounts to aiding and abetting in the commission of these crimes against humanity, for which Kenyans will hold Safaricom responsible and either take appropriate legal action or boycott their services.
Mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA imebaini kuwa mfumo wa kamera za CCTV katika kituo kikuu cha polisi cha Central jijini Nairobi ulifanywa ukarabati wakati uchunguzi wa kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ukiendelea. Akijibu maswali mbele ya maseneta, naibu mwenyekiti wa IPOA Anne Mwangi aliwaambia maseneta kuwa matokeo yao ya awali yameondoa uwezekano wa kujiua. Kifaa cha kurekodi kamera za siri katika kituo hicho kilichukuliwa na kupelekwa kwa uchunguzi wa kina wa kisheria ambao umethibitisha kuwepo kwa uhalifu. IPOA pia ilifichua majina ya maafisa 6 wa polisi waliomkamata Ojwang.
The other thing that would have shown his condition clearly, Chair, is the CCTV, which in our report we have indicated was tampered with. And from the forensic report, the forensic experts that we have at the authority, it's very clear that the CCTV was working because the first thing the forensic expert and the investigating officer noted when they got into Central Police was that the power was not connected to the power cable of the CCTV.
Na mtazamaji, tukisalia na taarifa hiyo ya mauaji tata ya Albert Ojwang, ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali wito wa kujiuzulu kufuatia mauaji ya Albert Ojwang, akisisitiza kuwa bado amejitolea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Akizungumza wakati wa kikao cha bunge la Seneti siku ya Jumatano, Murkomen alijibu ukosoaji kuhusu jinsi alivyoshughulikia swala hilo, akisema kuwa madai ya kutaka jiuzulu si jambo jipya kwake. Waziri huyo alirejelea mamlaka yake yaliyoainishwa kwenye katiba na kupinga wito wa kutaka au kutoka kwa baadhi ya wananchi wanaomtaka aongoze kuondolewa kwa maafisa waandamizi wa polisi, hususan naibu inspekta jenerali Eliud Lagat, akieleza kuwa hilo haliko chini ya mamlaka yake ya moja kwa moja.
Mr. Speaker, the 245(4) of the Constitution is very clear, Mr. Speaker, that the Cabinet Secretary responsible for police service, which in this situation is myself, Mr. Speaker, may lawfully give direction to the Inspector General with respect to any matter of policy for the National Police Service. Mr. Speaker, as a result of this provision, we have enough legal framework, we have policy framework, Mr. Speaker, that as the police service are under proper guidance, Mr. Speaker, to make sure that this issue of police brutality is dealt with. But, Mr. Speaker, I want to read the proviso, Mr. Speaker, to that very important provision that, Mr. Speaker, in respect, but no person, including the CS, may give direction to the Inspector General with respect to investigation of any particular offense or an offenses. Mr. Speaker, the enforcement of the law against any particular person or persons. And three, Mr. Speaker, the employment, assignment, promotion, suspension of dismissal of any member of National Police Service. Mr. Speaker, we all know that because of our robust constitutional order, the independence of institution is an extremely important value in our Constitution. And as a result, Mr. Speaker, to insulate the National Police Service from interference from the executive, even the President, Mr. Speaker, is barred from giving directions to Inspector General of Police in regard to any investigations that are going on in a particular matter. So my position, Mr. Speaker, is confined in law to the place where I give either policy directions that must be put in writing under Article 245 of the Constitution.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa zingine. Licha ya serikali ya kitaifa kuendeleza mpango wa kuboresha miundombinu shuleni, hasa ujenzi wa madarasa, imebainika kuwa baadhi ya shule katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, zinakosa uwanja wa kutosha wa wanafunzi kuendeleza talanta zao. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kapsoromet katika eneo bunge la Mlima Elgon, Silali Wafula, amepongeza hatua ya serikali kwa ujenzi wa madarasa matatu ambayo anasema yatawezesha wanafunzi kusomea kwenye mazingira bora, japo ametoa wito kwa serikali kutenga fedha zaidi zitakazowawezesha kununua ardhi, hasa baada ya wakazi kuonyesha ari ya kuuzia shule ardhi hitajika. Aidha, baadhi ya wazazi na walimu wa shule hiyo walisisitiza umuhimu wa kuwepo ardhi ya kutosha ambayo wanasema itawasaidia wanafunzi kukuza talanta zao.
Katika shule hii tuko na special unit, lakini changamoto ni kwamba wanafunzi hawa ambao wana mahitaji maalum hawana mahali pa kusomea.
Namshukuru Rais kwa kutujengea madarasa matatu. Kiakademia niko na wanafunzi 70, 80 kwa darasa moja. Namshukuru amenijengea, ndio itapunguza idadi.
Wageni wetu wanapokuja siku ya Jumamosi, tunaomba kwamba tukiweza kupata angalau uwanja wa kuchezea itaweza kukuza talanta ya watoto kwa njia nzuri.
Challenge moja ambayo tunayo kwa hii shule ni uwanja. Tunazo ekari 2 lakini zimekuwa ndogo kwa sababu ya facilities ambazo tuko tunaweka ndani. Ombi letu ni kwamba hata hiyo siku kama mheshimiwa utakaporudi na wageni wetu, ni at least usimame na sisi ili hii sehemu tuongezee at least ekari 2.
Tungechangia tena ya kwamba darasa zingine ziweze kujengewa ili masomo iweze kuendelea. Na kitu muhimu katika shule, bila madarasa watoto hawezi kufanya kazi mzuri.
Lakini heko zangu zote ninarudishia Mheshimiwa Kapondi pamoja na rais wetu kutusaidia yale madarasa, kwa maana saa hizi at least tuna nafuu kiasi. Ametujengea madarasa matatu na tayari tumemaliza, yako tayari, inaenda kupokea wanafunzi ambao ni wanafunzi wa JSS. Hii ni grade ya 7, ya 8 na ya 9. Shule hii ina wanafunzi Wengi sana, ina wanafunzi takribani 700, na madarasa ambayo wametujengea imekuwa nafuu sana kusaidia hawa wanafunzi ili kupata nafasi nzuri ya kusoma.
Naam, tukitoka kaunti ya Bungoma tuelekee hadi kaunti ya Kisumu ambapo serikali ya kaunti hiyo kupitia meneja wa jiji hilo Abala Wanga pamoja na maafisa wa ukusanyaji ushuru katika kaunti hiyo imeanzisha shughuli ya kufunga biashara za wafanyabiashara ambao wamekwepa kulipa kodi za kaunti pamoja na kuwapokonya leseni wafanyabiashara ambao hawajalipia leseni hizo. Akizungumza kutoka mjini Kisumu ambapo alianzisha zoezi hilo, Wanga amesema kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameweka bao za matangazo katika sehemu ya umma na sharti bao hizo zitolewe. Aidha, amewaomba wafanyabiashara kutembelea afisi za ukusanyaji ushuru ili kushughulikia na kulipia leseni zao ndiposa waendelee kufanya biashara.
So we are beginning the exercise today on decongesting the clogging of fake certificates and fake licenses. We clarify that we wanted to go digital and register advertisers. But we have the city scattered with signposts everywhere, walkways, people, billboards that are incomplete, some are dangerous. One of them nearly killed people in Kondele when there was a last season of heavy winds. We also realized that the billboards are erected on public spaces and walkways. These ones shall all be brought down immediately, and we are starting from today.
We are also mopping out all the fake licenses. We have discovered some and we have displayed them. So we are urging all the ratepayers of Kisumu County to pay their rates on time so that we don't fall victim of this enforcement exercise. So this exercise is going to go on until the end of the month.
Na kampuni ya teksi ya kidijitali ya Bolt imezindua huduma mpya ya usafiri iitwayo Bolt Comfort inayonuia kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya huduma bora za usafiri miongoni mwa wananchi wa kipato cha kati wanaozidi kuongezeka jijini Nairobi. Bolt inatarajia kuwa huduma ya Comfort itaweza kuchangia hadi 10% ya jumla ya safari ifikiapo mwishoni mwa mwaka 2025, ikichochewa na wasafiri ambao wako tayari kulipa kiasi kidogo zaidi kwa ajili ya huduma ya usafiri iliyo bora ya kiwango cha juu na dhabiti. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wa Bolt kupanua wigo wa huduma zake, kuwavutia wateja wa hali ya juu na kuongeza thamani ya safari katika mazingira yanayobadilika ya usafiri mijini. Uwanjani ambapo mabao ya Emmanuel Osoro na David Sakwa yalitosha Harambee Stars kunyakua ushindi mwembamba wa mabao 2-1 dhidi ya Chad katika mechi ya kimataifa ya kirafiki iliyochezwa kwenye uwanja wa Marrakech nchini Morocco. Osoro aliifungia Kenya bao la kwanza dakika ya 18 baada ya krosi ya Ben Omondi, huku David Sakwa akiongeza bao la pili kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Chad ambao walilazimisha sare tasa dhidi ya Harambee kwenye mechi ya hapo awali walijaribu kutafuta mabao lakini walishindwa kupenya katika safu ya ulinzi ya Harambee Stars na kupitia mchezaji Ali Mahamat walipata bao dakika ya 60. Ushindi huo pia uliashiria ushindi wa kwanza wa kocha Benni McCarthy tangu kuanza kuiongoza kikosi hicho Machi mwaka huu. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya spoti ndio inatukamilishia taarifa zetu za Dira ya Hope TV usiku huu. Shukrani sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa hizi na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Alice Diana na mwenzangu upande wa pili wa studio amekuwa ni Boniface Mureithi. Kwa heri.